Kabla ya kufikwa na umauti, kijana Lalashe wa jamii ya kifugaji Maasai rika la Korianga akiwa na wenzake Januari 6 mwaka 2023 usiku wa saa 4 alipigwa na kitu kigumu kichwani, ikidaiwa kuwa ni tabia za watu kuchukulia sheria mkononi. Viongozi wa dini, serikali pamoja na baadhi ya wananchi wameonyesha masikitiko yao na kuitaka sheria ichukue mkondo wake, pamoja na kwamba mtuhumiwa wa mauaji hayo anashikiliwa na jeshi la polisi Kiteto.
Akiwa katika shughuli zake, ndipo wakakutana na mtu mwingine. Baada ya kukutana, kukatokea mgogoro, akapigwa, na baada ya kupigwa ndipo mauti sasa ilipomkuta.
Vijana wadogo hawa wenye rika ndogo ambayo ndio wanaitwa jina lao Nyangulo, wanatakiwa wanapokutana na mzee kama mimi watoe heshima kwanza, wasaliti. Wanaponikuta mimi nikisema simameni, wasimame, sio waende tu kwa kutumia ubabe wao wa ujana.
EATV tumeelezwa kuwa tukio hili la mauaji limehusishwa na mila na tamaduni za jamii ya kifugaji Maasai, ambapo mmoja wa wafuasi wa imani ya dini akiwa pia ni shuhuda wa tukio hilo.
Ijumaa amenikuta kweli nyumbani, tena amekuja mara ya pili. Alipoingia ndani tu kushomoka kuingia ndani, nimeona, nimwambia nyie vijana mmelogwa mpaka sasa hivi mnapofanya mambo kama haya, maana kila sehemu kweli ametisha, hata mauaji mpaka sehemu alipokuja kuishia. Lakini hata mimi nasemaga yule alioua nini hajakusudia, ni kitu tu kama alivyokuwa amefumba sehemu zingine.
Jamii na familia yote, ukoo wote wa familia hii niwape pole, lakini niwaombe sana tumshukuru Mungu, tuache kabisa kuwa na mambo mengine mengi, lakini tumshukuru Mungu, kijana wetu amekwenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mbeli pamoja na kueleza hisia zake juu ya tukio hili, hapa pia kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi anaonya tabia za watu kuchukulia sheria mkononi.
Kwa sababu swala hili liko mikononi mwa sheria kwa sasa, ila naombeni inapokuwa inatokea matukio kama haya tuwe tunatoa ushirikiano kwa viongozi ili tujaribu kuzuia tusipende kujichukulia sheria mikononi.
Tunawataka wananchi kwanza kabisa wasichukulie sheria mikononi, lakini la pili watoe taarifa za wahalifu au uhalifu mahali popote utakapopata kwamba taarifa kwamba kuna uhalifu au mhalifu yoyote, waweze kutoa taarifa mapema kituo cha polisi ili tuweze kuzifanyia kazi.
Ni safari ya mwisho ya Lalashe, kijana wa jamii ya kifugaji Maasai ambaye ameuawa na mtu mmoja ambaye inadaiwa kuwa ni masuala ya mila. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.